Nakosa kuelewa neema ni nini. Neema ni grace. Unajua grace? Mtoto wakikuja hapa, yani neema ni kitu ambayo ni huruma ambayo inatoka kwa moyo, si kitu ambayo una deserve. Watu hawezi enda kwa Mungu waseme wewe si mtu wa haki kwa sababu hujanipea neema. Neema si kitu una deserve. Neema ni huruma ambayo imetoka kwake Mungu tu yeye mwenyewe. Kama ni kitu ambayo una deserve, hiyo ni kazi ambayo umefanya. Kwa hivyo Mungu akikupea hiyo, hiyo ni wages. Hiyo ni kitu ambayo inakufaa. Wages, uelewa wages, malipo. Unakuja unasema Mungu, mimi nimefanya hivi, kwa hivyo malipo ambayo ninataka ni haya. Neema ni kitu ambayo unasema Baba, ukipenda unipe, usipopenda bado wewe ni mtu wa haki. Hiyo ndio neema. Gundua tu ya kwamba Mungu anakupenda. Kwa hivyo bado ananituma hapa leo. Amesema hii ndio njia anatumia kuita watu. Na ndio ninasema hapa leo, muamini Yesu. Akoka leo. Na kama utaokoka ujue kwamba hiyo si kazi ya nafsi yako, ni kazi ya nani? Ya Mungu. Hiyo ni neema umepata. Lakini yule baya ambaye hataamini, laana iko juu yako. Na unajua kwa nini haujaamini? Ni kwa sababu unapenda dhambi yako. Ni kwa sababu unapenda dhambi yako. Lakini kama umepata huo uwezo wa kuamini, wa kushinda dhambi yako hadi ukaamini, ujue hiyo uwezo imetoka wapi? Imetoka msalabani. Yesu alikufa even for your unbelief. Wala si kwa matendo. Mtu awaye yote asije akajisifu. Yule ambaye ameokoka anatambua kwamba ni neema. Paulo anasema huyo mtu hana uwezo wa kujisifu hata kidogo. Hata kidogo. Hana. 99% of Christians these days teach about this what we call the doctrine of free will. Free will. Na wengi wenu pia najua hapa mnaamini katika hiyo doctrine ya free will. Waelewa free will inamaanisha nini? Kwamba binadamu ana uwezo wa kufanya kile kitu ambacho anataka kufanya. Free choice. Lakini mimi ninaposoma huyu Paulo ambaye his free choice ilikuwa inampeleka wapi? Ilikuwa inampeleka Damascus kuua Wakristo. Sivyo ndio alikuwa ameamua? He was breathing threatening. Alikuwa anaenda Damascus kufanya nini? Kuua Wakristo. Ni Yesu alikuja kwake katika mwangaza, na alipoiona alitambua kwamba huyu ni Bwana. Akasema, Bwana, I am Jesus who you persecuted. Paul knew it was not his free will that saved him. Paul knew that his free will, alijua kwamba vile ninasema mwili hauna uwezo hata wa kuchagua. Hata wa kuchagua kutii. Haina hiyo uwezo. Kama umeokolewa, ametuandikia hapa kwamba ni nini? Ni neema. Hauna uwezo hata wa kufloss. Kwa sababu in short, sisemi ati free choice ni kitu ambacho kiko. Nasema kwamba the ultimate choice ni ya nani? Ni ya Mungu. Mungu ndio anaokoa watu. Mungu ndio anaokoa watu. Roho wa Mungu ndio anaokoa watu. Baadaye, mwalimu moja. Mungu ndio anaokoa watu. Amen. Amen.